Ndugu mgeni wa heshima, kampuni ya Alliance One imeanzisha mpango kazi unaojikita katika kufundisha, kufuatilia na kuboresha mazingira, yaani misitu, huduma ya kijamii na utii wa kanuni za Environmental, Social and Governance ESG. Katika kufanikisha mpango kazi huu, sekta ya elimu, afya na mazingira imepewa kipaumbele kupitia kitengo cha uwajibikaji kwa huduma ya jamii. Kwa kuwa kampuni ya Tumbaku Alliance One ni mdau katika wilaya ya Ushetu kwa kujishughulisha na ununuzi wa zao la tumbaku kutoka kwa mkulima, kamati ya uwajibikaji kwa huduma ya jamii imeridhia kuchangia vitu vyenye thamani ya shilingi 9,365,180 ambavyo ni simenti, rangi, gypsum board, vitabu vya kiada na vifaa vya kunawia mikono kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za wizara ya wilaya ya Ushetu huku ikitekeleza mpango kazi uliojiwekea katika kampuni yetu. Moja, uboreshaji wa huduma ya afya ya mama na mtoto hasa katika ujenzi wa wodi ya watoto iliyopo katika hospitali ya kata ya Ulowa, kijiji cha Kangeme, wilaya ya Ushetu. Uendelezaji wa kampeni kwa ajili ya kujikinga na maradhi yatokanayo na virusi au bakteria ikiwa ni pamoja na Uviko 19. Ndugu mgeni wa heshima, kampuni ya Alliance One inatambua umuhimu wa watoto kupata elimu, ndiyo maana ikawa na kitengo maalum ndani ya kampuni kinachojishughulisha na utoaji wa ushauri kwa mkulima dhidi ya umuhimu wa elimu kwa mtoto mwanafunzi, hatimaye kuzuia utumikishwaji wa watoto kwa ujumla. Pamoja na mambo mengine mengi, usambaaji wa virusi vya Uviko 19 umeingiza hofu kwa wazazi dhidi ya afya za watoto wao mashuleni, na jambo hili linaweza kuchochea ongezeko la ushiriki wa watoto katika kazi za tumbaku. Kukabiliana na hali hiyo, kampuni ya Alliance One imekubaliana kwa pamoja kuchangia vifaa vya kutakasa mikono kwa ajili ya kuongeza imani kwa wazazi juu ya afya ya watoto wao wakiwa shuleni. Kampuni ya Alliance One itaendelea kutoa ushauri kwa mkulima wake kuhusiana na afya ya mama na mtoto, hususan kwenye kazi hatarishi za tumbaku. Kwa sasa imeridhia kuungana na wadau wengine kuchangia vifaa vya ujenzi wa dispensari iliyojengwa katika hospitali ya kijiji cha Kangeme. Vifaa vilivyopo hapa ambavyo utavikabidhi mgeni wa heshima, tumetoa rangi ya maji ndoo 15, gypsum board 75, simenti 83. Vyote hivyo vina jumla ya 3,651,500. Lakini vivyo tumetoa katika shule ya Burungwa inaitwa Murungu, vitabu vya kiada viko 300. Ndio maana utavikabidhi hapa, lakini na mkuu wa shule yuko hapa, wewe akichukua tutampa usafiri wa kwenda shuleni kuhakikisha tumefika Burungwa. Lakini vifaa vya kunawia mikono ya beseni tumetoa mbili kwa ajili ya shule ya Iberansua na viwili kwa ajili ya Mlungu Burungwa. Viwili hivyo vina thamani ya shilingi 996,840 na viwili kwa ajili ya Mlungu vina thamani ya 996,840. Jumla ni 9,395,180. Hizi ndio tumejikita sana kwenye elimu. Mheshimiwa, utaona kila mwaka tunajitahidi kutoa shule tofauti tofauti kwa sababu tunafanya kazi katika tarafa nzima ya Mweli katika zao la tumbaku. Ingawa tunaanza kuingia kwenye alizeti, tunakaa na union kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo tunatoa tofauti tofauti. Mwaka jana tulitoa Kangeme na dispensary, tukaenda ile ya Ushetu. Sasa tumerudi hapa na vitabu tumekwenda Burungwa. Kwa hiyo tunazunguka zunguka kulingana na mahitaji halisi ya maeneo husika. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana. Ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa Waziri, kwa sababu Kwanza nikushukuru kuleta hapa kwa sababu pia ya heshima kubwa ambayo unayo, lakini una kazi nyingi. Niombe tu kwa sababu vifaa hivi vya wadau vinavyotolewa, wasimamizi wasimamie vizuri, kwa sababu wadau wanajitolea, wanataka waone matokeo. Hizi ikatolewa kwa sababu baadaye mwisho wa siku vifaa vikaharibika, vifanyiwe kazi. Wanamama wanahitaji swala hili. Serikali kama mnavyojua inahitaji pia support na uwekezaji. Kwa mimi ningeomba tu wasimamizi ambao mko hapa, kamati ya zahanati, mganga mfawizi na wengine wasaidizi wote, vifanye haraka kulingana na uhitaji wa zahanati hii, na mwisho wa siku wahudumie wananchi vizuri, waweze kufurahia matunda na uwekezaji wa Mheshimiwa Rais anaofanya kwenye nchi hii. Wagonjwa wanaposhindwa kuhudumia vizuri wanalalamika, wanapolalamika wanaichukia serikali, lakini mkiwahudumia vizuri wanafurahi. Na niendelee kuwapongeza tu wahudumu wa afya wa hapa zahanati ya Ulowa, kwa sasa hivi mnafanya kazi nzuri sana, nzuri sana kwa kweli, hongereni sana, taarifa nimezipata nzuri sana, hongereni na moyo huo huo, Mwenyezi Mungu atawalipa. Asanteni sana.
Wakati naambiwa kuja kupokea hivi vifaa hivi tulizungumza na waziri anayehusika na sekta ya afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Kwa niaba yake tumevipokea na kwa niaba yake tumevikabidhi. Lakini Mheshimiwa Waziri angekuwa hapa angesema maneno yafuatayo. Kwanza, anawashukuru sana nyie Alliance One kurudisha kidogo mnachokipata kwenye jamii, na anatoa wito kwa makampuni mengine kuiga mfano wa Alliance One.
Safi.
Sababu serikali inaweza kufanya, haiwezi kufanya kila kitu. Inahitaji wadau na wadau wenyewe ni kama Alliance One. Lakini kwa kweli tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge.
Safi.
Mbunge wetu Mshetu amekuwa, unajua kuna mbunge mwingine yeye anaangalia mabaya tu, lakini yeye anaangalia mema, na ndio maana mnaweza kuleta kwake. Na mngeweza kupeleka kwingine, lakini kwa sababu ya mahusiano yake na nyie mazuri, mmeona mfanye jambo hili kwenye halmashauri yake. Na mimi niwaambieni, kuna makampuni makubwa zaidi kuliko Alliance One hajawahi kutoa hata kijiko cha sukari. Lakini Alliance One kujinyima wakafanya hivi, kwa kweli wamemuunga mkono rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya. Na mimi bila shaka Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mkuu wa wilaya nao wakija na jambo lao, nitawasikiliza kwa uzuri zaidi.
Sawa.
Na wananchi wa hapa watapata huduma hapa, na mwisho wa siku tutakuwa na Tanzania iliyo bora zaidi. Basi Mungu awabariki sana, tunawashukuru sana.
Nashukuru sana. Asante sana.